Takwimu na data na taarifa za kijinsia kuhusu haki za wanawake na watoto. Ninatoa ombi hili baada ya kusoma ripoti moja ya kitaalamu iliyotayarishwa chini ya kivuli cha UN Women. Ripoti hii inazungumzia jambo moja muhimu ambalo pengine sisi mahakama ya Tanzania huwa hatulifanyi. Ripoti hii inaitwa Gender Equality and Big Data, Making Gender Data Visible. Ni ripoti ya mwaka 2018. Inazungumzia umuhimu wa uibuaji wa takwimu, taarifa na data zinazoweza kutumika kuibua changamoto za kijinsia, haki za wanawake na watoto.
Muone jinsi mlivyo na kazi kubwa mkiwasaidia akina mama. Vilio ni vingi sana. Mmeisaidia jamii nzima. Mmeisaidia jamii nzima. Na mimi nadhani hata huko kwenye sheria huko mnapo mnaangalia mapungufu yanayojitokeza. Kuna maeneo wanaume wanatumia mbinu hizo za kucheza na loophole. Ukimfuata sana amefuata sheria, ila anacheza cheza humo humo. Unaweza ukakuta mtu alishachukua vitu vyote vya mwanamke, akishindwa na mwanamke hapa anafungua Dar es Salaam, akishindwa kule anasema irudi Mwanza, akishindwa Mwanza anasema irudi kule, ikitoka pale wakili wangu ajaji, ili tu amzungushe. Anajua huyu itafika wakati ataishiwa nauli, itafika wakati atakata tamaa. Mwangalie kila hata mnaposajili, muangalie maslahi mapana ya jamii yetu. Ninyi mko kwenye jambo la haki na ni jambo
Sana msaada wa kisheria, kwa sababu ziliundwa strategic kwa ajili ya kujiweka kwenye makundi kutoka kwenye ukoloni kwamba sisi weusi twende kwenye mahakama za mwanzo, alafu zilikuwa kwa madaraja mpaka kwa mzungu aende mahakama ambayo yeye asingeweza kutumia lugha yake, awe na mwakilishi. Mimi nilikuwa nafikiri labda tukiona inafaa tupitie tena zile taratibu ili vile vile ili kesi nyingi zisiende huko kunakohitaji mawakili, hata huko chini tuangalie jinsi ambavyo mahakama za mwanzo zinaweza zikafanyiwa mapinduzi na zenyewe zikasimamiwa na wenzetu hawa wanasheria ili.
Nichukue fursa hii kwa ufupi sana kuelezea malengo ya chama chetu ambacho sasa kimetimiza miaka 20. Kumekuwa na mafanikio makubwa kati yetu kitaaluma, lakini si hivyo tu, katika kusambaza elimu ya haki za binadamu hususani kwa wanawake na watoto. Tumeshuhudia mgeni rasmi ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, lakini pia nafasi mbalimbali katika uongozi. TAWJA imejikita katika kuelimisha na kuhamasisha wadau na jamii kutambua na kusimamia haki za msingi ili kujenga usawa